Na mkutano wa maombi kwa jina Heaven's Fire Prayer Summit mwaka 2023 umeshuhudia wajumbe kutoka mataifa 11, baadhi yao wakitoka nchi jirani za Uganda na Tanzania. Mkutano huo ambao umeandaliwa na mchungaji Julius Subi wa Exploit Worship Center ulianza Agosti mosi na utaendelea hadi tarehe 6 katika uwanja wa kitaifa wa Nyayo. Kongamano hilo linalolenga kuleta umoja na uamsho katika mwili wa Kikristo limewakutanisha watumishi wa humu nchini na hata kimataifa, akiwemo Askofu Mkuu au Askofu Harrison Ng'ang'a, Mchungaji Robert Kayanja wa Uganda na Nabii Cindy Jacobs kutoka Marekani. Mkewe Rais Rachel Ruto huyu pia amekuwa akihudhuria kongamano hilo tangu siku ya Jumanne. Akizungumza na runinga ya Hope, Mchungaji Julius Subi amesema kuwa ni muhimu kwa nchi kushirikiana na kanisa.
Church and state have to work together because church is the prophetic voice that must speak into state, direct state of what to do, and also pray for the nation, not just to be there to criticize and do what and do what. Every nation is facing challenges. So that partnership of state and the church will be a game changer, and it is going to make this country to move, because God's covenant vehicle that he works through is the church. And that's why you see that in Genesis, the three institutions that were directly created by God, it is church, state, and family. So we thank God that there is goodwill now in government. Government knows the importance of church, and they are coming to us, to work with us. What can we do together in order to advance the lives of the people of this country?
Mataifa 11 yamekongamana katika uwanja wa Nyayo kufanya maombi ya kitaifa, ujumbe ukiwa kanisa au mwili wa Kristo unafaa kuwa kitu kimoja. Nikiripotia Dira ya Hope TV kutoka uwanja wa Nyayo, Nairobi, jina langu ni Tess Njenga.